Nani anaweza kulicheza sagarumba?
Mimi naweza kulicheza sagarumba.
Nani anaweza kulicheza sagarumba?
Mimi.
Oya, koleza miuno hiyo. Wewe vipi?
Sagarumba nakata.
Kata.
Shati, pandisha shati hilo.
Mafuta taa. Yamemwagika, yamemwagika, yamemwagika. Mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Oya, vipi nyie ambao unachanganya mimi? Yule chura ni wa nani?
Chura yupi bibi mkubwa? Mbona sikuelewi?
Chura mtoto fulani hivi mavi.
Yule chura yangu mimi au?
Sasa mbona brother yako umemkutana kwenye maeneo ambayo sio sahihi?
Ina maana blaza toka na chura yangu. Kwani hajui kama mimi yule pale chura yangu yule? Alafu bibi mkubwa isitoshe mimi namzingatia yule mtoto yule. Wasimuone vile akavaa akapendeza. Yaani yote yale ni sababu yangu mimi. Sema nini bibi mkubwa, mimi sikubali unyonge, tuingie.
Bi mkubwa vipi?
Ongea dogo.
Janja vipi inakuwaje?
Oa blaza, hujui kama mimi chura yangu.
Chura yako chura, oh chura yangu. Vipi janja?
Oya wewe, hujui kama blaza yangu. Mbona tuchanganye habari, mbona tuchanganya kama hivyo wewe? Oa bi mkubwa, mimi nataka aseme kati ya mimi na blaza nani amkubali?
Sikia chura. Hii ni damu hii. Usitaki kuchanganyia habari hapa. Nataka leo ufunguke kati ya huyu unaona mzingatia nani hapa?
Waambie bwana, mimi hapa. Waambie wao usiogope au sio?
Sasa. Ule huyu chura yangu, mimi nazingatia mambo kibao hapo. Alafu msiletee dharau blaza.
Oya janja, sikia. Ah, Viro amejaa kibao tu mtaani, utanasa mwingine kama vitu potezee tuingie zetu au sio mkali wangu?
Dua haipingwi bi mkubwa.
Uhakika twenzetu tukajenge.
Sasa mama tuingie hivi. Oya bi mkubwa.
Eh?
Yule mduanzi si yule pale.
Oya mrembo. Njoo hapa. Njoo ukiitwa changamka, wewe vipi wewe? Hapo sikia wewe. Wewe ndio mrembo mtaani. Kaa kati hapo.
Afu kichwa changamka, mbona umepoa wewe?
Mkubwa vipi unanipiga?
Wewe babu, si unaitwa kaa kati vipi? Kaa kati.
Tulia hapa. Wewe vipi?
Oya wewe si ndio umeenda kunicholesha kule kwa mzee kule kuna kunicholesha sasa unataka kunioa. Mwenyewe nipo kama wewe afu unataka unioe.
Sema mama.
Mwenyewe nina chula yangu hapa, unionaje kwa?
Hakika mmependezana kweli.
Sasa mbona uenda kuleta mambo ya ushamba ushamba?
Nishakosea, naomba mnisamehe.
Hapo hiyo unadharau wewe.
Mwanaumiza lakini bibi.
Nyanyuka.
Wewe amka amka basi amka. Vua shati. Vua shati babu.
Mavua brother, mavua.
Vua shati wewe vipi?
Mavua.
Ndio cha urembo hapa saizi.
Vua shati wewe, shanga shanga nini?
Oya wewe, usivue shati. Oya bi mkubwa, kifua chenyewe kiko wapi cha kuvua shati bwana?
Kama kuko kubanika mwanangu.
Ah. Tafadhali.
Funga shati hilo.
Bi mkubwa. Wewe bi mkubwa.
Oya.
Haipingwi ikatai. Mpe hesabu yake kama vipi wewe.
Uhakika umesikia dogo wewe? Hapo unakata mauno mwanzo mwisho. Hapo unakata mauno mwanzo.
Umesikia? Oh, umeambiwaje?
Acha na Kata mauno mwanzo mwisho.
Umeambiwaje?
Kata mauno mwanzo mwisho.
Mtoto mzuri kama Zuchu,
Kata mauno.
Aya onesha.
kata mauno.
Ah.
Afu sikiliza, geuza kiuno hicho.
Kata oya wewe, vipi wewe?
Watuwekeaje huko?
Geuza.
Geuka.
Babu geuka.
Kunja shati hilo. Kunja shati.
Oya, chorus inaenda hapa. Twende, oya, oya, mwimbieni boya huyu.
Basi sioi tena.
Nani anaweza kulicheza sagarumba?
Anaweza kulicheza sagarumba.
Mama kwa bwana.
Oya.
Ha?
Oya, jibu.
Oya, oya, oya.
We vipi? Mtoto chura kabisa, oya twende.
Nakata mama.
Nani anaweza kulicheza sagarumba?
Mama mimi naweza kulicheza sasa rumba.
Woo! Nani anaweza kulicheza sagarumba?
Nani anaweza kulicheza?
Ni mimi naweza kulicheza.
Oya, koleza miuno hiyo. Wewe vipi?
Sasa rumba nakata.
Kata. Ta, mafuta ta, mafuta ta.
Shati, pandisha shati hilo.
Yamemwagika, yamemwagika, yamemwagika.
Yamemwagika.
Mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini.
Paka chini, paka chini, paka chini. Paka.
Tosha mama. Tosha.
Oya, oya, bi mkubwa. Niona kama bado hatujaona bwana. Wewe umeona?
Kia boy. Kia. Sambaa, sambaa, potea.
Oya nini?
Oya. Kama vipi poteeni?
Oya brother, sema saizi yangu usione.
Oya, oya, oya kausha wewe nini wewe?
Vipi nyie swaga gani hizo?
Baki na chura wako huyo.
Kamata chura tutembee.
Wewe vipi?
Karibu.
Mama, nashukuru sana mama. Mama, kwa kweli yani hata siamini. Siamini kabisa mama, yani kwa muonekano wako huu pamoja na familia hii, kwa kweli mama, siwezi kutarajia yaliyotokea. Hata ulionifanyia pia sikutarajia kama unaweza kunifanyia mambo kama haya. Just imagine mama, mimi nimerudishwa kazini.
Kijana wangu, mimi niliyatarajia hayo, lazima urudi kazini. Mimi ndio mke wa kazi moto bwana.
Wow.
Mimi ni mkulungwa wa kulungwa, mganga wa ganguzi. Nikisema taipa mgamba peho, teka mgamba peho, wakagone wakagone, mizimu ya mkulungwa hiyo.
Oh.
Yaani ishu imeisha.
Kwa kweli
Mambo yote yatakuwa hivi na nitaendelea kukuganga mwanangu. Wewe usiwe na wasiwasi. Na zindiko nitakupa, hamna atakayegusa chochote.
kabisa mama. Yaani hakuna jambo nitaacha kupokea kutoka kwako mama.
Safi sana.
Yaani Mungu akubariki sana. Na hivi yani nimekuletea tu kitu kidogo. Nafikiri mambo makubwa yanakuja mama.
Ehe.
Hivi hivi karibuni hivi mama unaweza usitembee kwa miguu. Na natarajia kufanya mambo ya usafiri wako.
Basha.
Hii mama ni bahasha mama, naomba upokee.
Basha.
Pokea bahasha ya mwanao.
Basha.
Hii ni zawadi yako mama. Yaani karibuni hivi mambo yanaweza kubadilika kaka. Nashukuru sana. Shukrani sana kwa msaada wako mamangu. Shukrani sana sana.
Mizimu ikulinde.
Yaani hata siamini mamangu. Mungu barikiwa sana sana sana.
Ya kume na kumoso ikulinde.
Mungu akubariki sana. Mimi nafikiri sina muda wa kukaa sana.
Ndio?
Wacha niwahi alafu tutawasiliana sana. Namba kwa sababu ninazo, nikiwa nakuja nitakutaarifu mama.
Hamna shida. Bwana usisahau kwa usafiri bwana.
Nimekaa sana, sema nimekaa sana hapa nilikuwa nakusubiria mamangu yani.
Ah, na mimi nitaongea na mizimu leo.
Kaka nashukuru sana. Nashukuru sana. Mungu amebariki sana.
Karibu sana kijana wangu.
Asante asante sana, asante sana.
Oya, inakuwaje? Sielewi, sielewi.
Tukuulize bi mkubwa, wewe ndio mganga, wewe ndio unamshughulikia yule. Sema nini? Ngoja nikamtolee mazaga huyo akanifanyia usafi afu tuje tuichane bahasha.
Ah, poa.
Mambo shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sema asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, mbona hai hai babangu mkwe mtarajiwa, viatu huna, vifungo umefunga kimoja juu kimoja chini. Mbona hivyo tena?
Samahani kwanza kwa huu muonekano mkwe wangu. Lakini yote hii ni familia yako mkwe wangu. Nakutana na Zawadi na mama yake. Walichonifanyia najua Mungu na mtume. Yaani Zawadi. Ah. Naachana naye miezi mingapi tu hapa. Sikuamini kama ndio yeye.
Tadi ya kunichezesha mimi mziki. Shehe wangu kutwa kwa anatufunza kule, eh? Lana Allahu rajuli. Mwenyezi Mungu amemlani mwanamke mwenye kuvaa mavazi ya kiume, na tena akamlani mwanaume mwenye kuvaa mavazi ya kike. Lakini nashangaa nakutana na mkeo. Ah, subhanallah. Mkeo kavaa mavazi ya kiume. Alafu alivyonikazia ni zaidi ya mimi. Kila ninapojitahidi lakini najikuta mimi ni demu tu kwake. Yaani bwege fulani tu hivi.
Yaani unachomaanisha kwamba mama Zawadi na huyu Zawadi uliomtolea barua ya uchumba ndio wamekufanya vitendo kama hivyo unavyoniambia hapa. Maana yake ni kwamba umewakuta kwenye mavazi ambayo hayako sahihi.
Ndiyo bamkwe.
Zawadi wangu mimi ndio wa kuvaa suruali na mama yake amevaa suruali. Tena umesema umewakutana manini, masigara sigara manini huko na madereki.
Dereki juu.
Umtoto anataka kunitia aibu. Na yote akataka mama yake. Sasa nisikilize mwanangu. Wewe ni mwanangu, wewe ni mkangu mtarajiwa.
Ndiyo.
Ili swala mimi nitalifanyia kazi. Alafu mimi ndiyo baba. Haliwezi kushinda hata siku moja. Ndio maana nakusihi usilie. Au wewe umeleta hili swala kwangu lakini una maamuzi yako binafsi.
Mimi ndoa sitaki bamkwe. Mimi masuala ya posa sio kila kitu, mimi nashukuru tu. Achana nayo baba. Lakini mke wangu mimi yule hapana. Takuja kuniumiza yule mimi. Sasa hatuwezani. Takiwa kwanza niingie gym. Mimi kweli ni mbavu.
Mimi niache nende zangu msikitini. Maana umenikuta nimetoka hapa sasa hivi nenda zangu msikitini. Nikishatoka msikitini nitawatafuta, nitazungumza nao. Swala lako litakuwa sawa.
Hey. Hapana. Mungu hauko serious ya Mungu. Mungu amenidhalilisha mimi. Nimeumia. Hauko serious.
Huku ni na heshima.